Katika Maisha na Afya wiki hii tunaangazia mazingira ya asili na uzuri wake kwa afya zetu. Utafiti unaonyesha kukaa kwa muda kwenye mandhari nzuri ya kijani kunaweza kusaidia kuzuia ugonjwa wa moyo. Na mtaalamu wa mimea ya asili anaangazia faida za matibabu ya mimea ya asili. Je, unajua kwamba maua ndani ya nyumba yanasaidia kuboresha hewa? Jiunge hivi sasa kutazama Maisha na Afya upate kuelimika. Naitwa Mkamiti Kibayasi, natangaza kutoka Washington, ambapo hali ya hewa hapa Marekani kwa ujumla bado ni ya joto kali na watu wengi sana wanapenda kutembea nje ili kupata mwanga wa asili. Lakini unafahamu kwamba unapotumia muda wako kwa kutembea nje au kujishughulisha na kazi zozote za nje ya nyumba yako, unaweza kuboresha sana ustawi wako wa afya ya akili pamoja na kimwili. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa katika maktaba ya kitaifa ya tiba hapa Marekani. Wataalamu wa afya wanasema kwamba hewa ya asili inaweza kusaidia kuboresha afya yako ya akili na kusaidia kupunguza viwango vya wasiwasi, msongo wa mawazo na hisia zinazochochea hasira. Mazingira ya asili pia yanaweza kusaidia kuboresha ustawi wetu wa mwili kwa kupunguza viwango vya cortisol na matatizo ya misuli, kati ya mambo mengine. Hivi sasa utafiti wa muda mrefu unaonyesha kwamba unapotumia muda wako katika mandhari zilizojaa mimea ya kijani au kwenye maji, unaweza kusaidia kuzuia ugonjwa wa moyo. Mwandishi wa VOA Dora Mekor ametuandalia ripoti hii ambayo inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Mji unaoishi ukiwa na fursa ndogo za upatikanaji wa maeneo yenye mandhari ya kijani au sehemu za kuogelea, fahamu kwamba sio maeneo mazuri kwa afya ya moyo wako, kulingana na uchambuzi wa utafiti kutoka chuo kikuu cha Northwestern katika kitengo cha tiba cha Feinberg.
Washiriki waliokuwa na fursa ndogo kwenye maeneo haya, hasa wale wanaoishi katika vitongoji vya hali ya chini kiuchumi, walikuwa kwenye hatari kubwa ya kupata matatizo ya mishipa kuziba inayosukuma damu kwenye moyo.
Hali ya mishipa kuziba inayosukuma damu kwenye moyo inaweza kuwa ishara ya mapema ya ugonjwa wa moyo ambayo inaweza kusababisha mshtuko wa moyo. Utafiti wa muda mrefu uligundua kuwa uhusiano huo haukuelezwa kwa watu weusi wanaoishi katika vitongoji vya kipato cha chini. Kwa upande mwingine, upatikanaji wa mandhari za asili bila shaka zina faida za kiafya ambazo zinaweza kupunguza kasi ya mchakato wa kuzeeka.
This beneficial environment also have better oxygen.
Mazingira haya yenye manufaa pia yana oksijeni bora, hewa safi. Nadhani jambo muhimu zaidi ni kuwahamasisha wajichanganye na jamii, kuwa wachangamfu kimwili, na hatua hizi zote zinaweza kuongeza mfumo wako wa kinga mwilini.
We're going to get a little closer to the water.
Matokeo ya utafiti hayana mshangao kwa Hedi Shrebapan, mtaalamu wa mazoezi ya viungo mwenye makazi yake katika jimbo la Maryland, ambaye mara nyingi anafanya mazungumzo ya vikundi na wateja katika mazingira yenye mimea ya asili.
I'm excited to. There's so much evidence to support that when the human body is in connection with the natural world, that our sympathetic nervous system is lower, lower blood pressure.
Kuna ushahidi mwingi unaounga mkono kwamba wakati mwili wa binadamu unapojichanganya na mazingira ya asili katika ulimwengu, ni kwamba mfumo wetu wa neva unakuwa chini na kupunguza shinikizo la damu.
So the body responds so well to the calming environment of the bird song, sound of water, the trees.
Kwa hiyo mwili unatoa majibu mazuri sana katika mazingira tulivu yanayoambatana na sauti za ndege, maji pamoja na miti.
Utafiti huo uliwafuatilia takriban watu 3,000 kwa miaka 25 kutoka mwaka wa 1985 hadi mwaka 2011. Waandishi wa utafiti walihitimisha kwamba unapokuwa nje mara nyingi inamaanisha watu wanafanya mazoezi zaidi, jambo ambalo ni zuri kwa afya ya moyo.
When humans are outdoors, which is our original habitat, we tend to be more physically active, is what the human body needs.
Wakati watu wanapokuwa nje, jambo ambalo ni tabia yetu, huwa tunajitahidi sana kuwa changamfu kimwili. Ni kitu ambacho mwili wa binadamu unahitaji. Kwa hivyo basi, kuna faida nyingi za kuimarisha afya ya moyo kwa kufanya hivyo.
So there's so many cardiovascular benefits to that, just being more active.
Ni kwamba mwili wako uwe katika hali ya uchangamfu.
But then there's also all that other benefit of just the sounds of nature, water and birds, right?
Lakini pia kuna faida nyingine nyingi za kusikiliza sauti zinazotoka kwenye mazingira yenye mimea ya asili, ikiwemo sauti za maji pamoja na ndege.
Mwandishi wa utafiti huo anasema uchambuzi wake unatoa ushahidi wa kisayansi kwamba itakuwa jambo lenye manufaa kwa serikali na wataalamu wanaoandaa majengo katika miji kutafuta njia za kuboresha upatikanaji wa nafasi bora za mazingira yenye mandhari ya kijani na bluu, hasa katika vitongoji vilivyo duni kiuchumi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na ili kufahamu umuhimu wa hewa inayotoka kwenye maua au vitu kama hivyo, basi sekunde chache zijazo Utatazama maelezo ya Gwen Fried, ni mtaalamu wa bustani za maua katika Glass Garden iliyopo New York University Medical Center and Project Find Senior Center huko New York City hapa Marekani. Anaelezea baadhi ya faida za mimea ya asili kwa ustawi wa afya zetu.
I think, first of all, we all learned in science class when we were young that plants
Nadhani kwanza kabisa sote tumejifunza katika darasa la sayansi tulipokuwa vijana kwamba mimea husafisha hewa, mimea huongeza oksijeni kwenye hewa, inadhibiti unyevu. Lakini kuna timu ya utafiti ambayo pia inathibitisha kwamba kuwa katika mazingira yenye mimea, eneo zuri katika mji wako, kwamba inaboresha mandhari na hisia ya usalama. Kilimo kinachotoa maua ya matibabu kinatumika kwa mgonjwa au mkazi katika kituo kinachohusika na shughuli za asili ambazo zinafanywa na mtaalam aliyepatiwa mafunzo, mtu ambaye anaelewa namna ya kutumia faida zinazotokana na asili, faida zake zenye uhusiano wowote wa matibabu. Moja ya mambo muhimu zaidi ni kujenga uhusiano ambao mtaalam anao kwa mgonjwa pamoja na mtu ambaye wanafanya naye kazi. Kwa hiyo kwanza kabisa mtaalam aliyesoma na kupatiwa mafunzo vizuri atajua namna ya kuboresha uhusiano huo na kufanya uwe thabiti. Na mara tu hilo linapotokea, mtaalam ataweza kutumia faida zilizopo katika sayansi ya asili.
the practitioner will be able to harness the benefits of nature, the calming, the blood pressure reduction,
Utulivu, kupunguza shinikizo la damu, kupunguza kiwango cha mapigo ya moyo, kudhibiti hali hiyo na kubuni mpango au ufanyaji kazi unaokidhi mahitaji ya mgonjwa wao.
heart rate reduction,
Inaweza kuwa mgonjwa wa aina yoyote na katika umri wowote.
Okay, so the program here at NYU Langone Health, it has been in the hospital.
Na kwa hivyo programu iliyopo hapa NYU Langone Health imekuwa katika hospitali tangu mwanzoni mwa miaka ya 70, na tunachofanya ni kufanya kazi zinazotengeneza mazingira yenye kutoa mimea au maua ya asili kwa wagonjwa wetu walio katika rehab. Sasa tunafanya kazi pamoja na mtaalamu wa mazoezi ya mwili, viungo na kuzungumza. Tunafanya matibabu kwa ushirikiano. Wakati mwingine ni vigumu kwa watu kuona kwa nini wanafanya kitu kama hawaoni matokeo haraka.
Na je, unaamini kwamba maua yanayowekwa au kupambwa ndani ya nyumba yanaweza kuboresha hewa tunazovuta? Na ni kwa kiasi gani basi unafikiri unapokuwa na maua asili ndani ya nyumba yako yanaathiri ustawi wa afya yako? Yafuatayo basi ni baadhi ya maoni kutoka Mombasa, Kenya.
I really like nature, so
Kwa kweli napenda mandhari ya asili, ni aina fulani ya uponyaji unapoamka asubuhi na kuona rangi ya kijani, utulivu na umeshajiandaa kuianza vyema siku yako.
Currently, I don't have any plant in my house.
Hivi sasa sina maua yoyote nyumbani kwangu, lakini ninapanga kuwa nayo baadhi, ikiwemo cactus, maua ambayo yanafanya nyumba ionekane nzuri na pia inaongeza ubora wa hewa ndani ya nyumba.
Keep plants in my house for
Ndiyo, ninaweka maua ndani ya nyumba yangu kwa ajili ya mapambo, pengine kuboresha hali ya hewa katika nyumba yangu pamoja na kupata harufu nzuri inayotoka kwenye maua.
No, I love live plants, but at the moment I don't have any.
Ninapenda maua fresh, lakini hivi sasa sina kutokana na mfumo wangu wa kazi, lakini nafurahia mandhari iliyopo kwenye maua, hasa wakati unapofanya usafi wa nyumba yako. Unaondoa hewa chafu ya carbon dioxide na unapata hewa safi.
I wish one day
Natamani siku moja, labda wakati ninamiliki nyumba, basi nitaweka maua.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Mimea au maua yanayopandwa ndani ya nyumba yanaleta mapambo yenye mandhari nzuri sana nyumbani kwako, lakini pia yanaweza kuongeza ustawi wako wa afya ya mwili na akili. Wataalamu wa afya wanasema maua yaliyopo ndani yanaweza kuboresha ubora wa hewa. Kulingana na utafiti wa NASA wa mwaka 1989, mimea hii basi inayopandwa nyumbani inaweza kusaidia kuboresha ubora wa hewa kwa kuondoa kemikali zinazosababisha saratani kama vile formaldehyde na benzene zinazotoka kwenye hewa. Utafiti unaonyesha kuwa kutunza mimea hiyo iliyo ndani ya jengo kunaweza pia kupunguza msongo wa akili pamoja na kimwili. Kuweka mimea hai, yani fresh, ndani ya vyumba Inasaidia kuimarisha umakini wako katika utendaji wako wa kazi kila siku, kupunguza pia hali ya hisia za kubadilika, yani moods, na kuboresha hisia zenye ustawi wa afya ya akili na mwili kama nilivyosema hapo awali. Kwa kuongezea basi, vyumba vyenye mimea vina vumbi kidogo sana na ukungu kuliko vyumba vilivyo bila mimea yeyote ile. Maua yanayojulikana kama snake au aina nyingine ya maua yaitwayo spider, bila kusahau maua ya amani, ni baadhi tu ya mimea bora ya ndani inayoongeza viwango vya oxygen na kusaidia hewa, ni kulingana na wataalamu wa afya ya binadamu. Kwingineko basi, timu ya madaktari wa afya huko Uingereza kwa mara ya kwanza wamefanya upasuaji wa mtoto ambao ulisaidiwa na robot, huku kukiwa na matumaini kuwa utaratibu huu huenda basi ukawa ni wa kawaida kufanyika siku zijazo. Kwa sayansi isiyo na upinzani na usahihi, roboti za matibabu ya hali ya juu hivi sasa zinaingia katika kusaidia kwenye upasuaji watoto pamoja na watu wazima. Khadija Riami wa VOA Swahili anatusimulia ripoti hii.
Huenda ikaonekana kama chumba kingine chochote cha upasuaji, lakini daktari mkuu anayeongoza utaratibu huu hayuko karibu na meza au hata karibu na mgonjwa. Badala yake, mikono ya robot imejiingiza ndani na kufanya upasuaji neti wa kufungua kuziba kwa mtiririko wa mkojo kwa mgonjwa kutoka kwenye figo na ureta. Si picha ya kawaida wakati mikono ya robot ndio inafanya kazi zaidi, huku daktari mkuu wa upasuaji anatumia kijiti maalum kudhibiti kinachoendelea. Upasuaji ambao unasaidiwa na robot umekuwa ni kawaida katika mchakato wa huduma za afya nchini Uingereza.
So he was with my dad in Ipswich. He went to the park and he fell.
Aliangukia nguzo fulani. Alisema yuko vizuri, halafu jioni alikwenda kwa baba yangu. Alicheza, alikwenda chooni na kulikuwa na damu kwenye mkojo wake. Mtoto wangu wa kike alisema sio yeye, kwa hiyo pengine ni huyu. Kwa hiyo baba yangu na mwenzake walimchukua na kumpeleka hospitali. Alifanyiwa vipimo, hakuna kilichojitokeza kuhusiana na ajali aliyopata, lakini alivyofanyiwa vipimo vya scan aligundulika alikuwa na tatizo kati ya figo na kibofu, huku mirija haikuwa ilivyotakiwa iwe.
Riz aligunduliwa na tatizo la kibofu ambalo lilizuia mtiririko wa mkojo kutoka kwenye figo. Familia walipata mshtuko kiasi baada ya kusikia kwamba utaratibu huo kwa hakika utafanywa kwa msaada wa robot. Upasuaji wa kiasili kwa utaratibu huu unakuja na matatizo yake kama Brownlee anavyoeleza.
Two traditional approaches to surgery are.
Mielekeo miwili ya kiasili kwa upasuaji ni kuwa wazi katika upasuaji ambapo utaona upasuaji ni mkubwa na unafanya mambo kwa mikono yako, na upasuaji wa kiasili unaojulikana kama laparoscopic unahusisha upasuaji kama huo, lakini kukata sehemu ndogo kwenye tumbo. Lakini vifaa ni vya kunyooka vikiwa vimepinda kidogo kwa ndani na vimenyooka upande mwingine, kwa hivyo havizunguki sana.
Majaribio yamekuwa yakifanyika kwa zaidi ya miaka 3 ili kufikia hatua ya kihistoria ya kumfanyia mtoto upasuaji. Kifaa cha robot kinachotoa msaada kimetengenezwa na kampuni ya CMR Surgical yenye makao yake Cambridge. Inalenga kufanikisha upasuaji sahihi ambapo binadamu hawezi kuufanya kupitia matumizi ya sehemu ndogo, vifaa vya upasuaji na msaada wa robot. Madaktari wa upasuaji wanaoshiriki katika majaribio haya wana matumaini ya kuona robot ambayo inatoa msaada katika upasuaji na itakuwa ni jambo la kawaida kote duniani. Riz alitolewa hospitali siku moja baada ya upasuaji na alitarajiwa kupata nafuu kabisa na kurejea katika afya yake ya kawaida. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Kwa habari zaidi zinazohusu afya, basi tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza video zinazosomeka Maisha na Afya. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, ikiwemo televisheni shirika za VOA Swahili zilizopo Afrika Mashariki na Kati, nasema shukran kwa kuwa nami wakati huu. Tukutane tena wakati mwingine kwa majaliwa ya Maulana, kutoka studio namba 56 ya Maisha na Afya hapa Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi.